Bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache hauwezi kufanya sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Karibu na karibu tena na kukaribisha mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo. Njoo tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Cisco, ukipenda niite MC Cisco, utakuwa umetisha kweli kweli, na niko tayari kukutumikia kwenye sherehe yako yeyote ile, iwe harusi, kitchen party, kipa imara, send off na mambo kadha wa kadha. Huduma zetu ni nyingi na ni bora kweli kweli. Tuna huduma ya MC, huduma ya mziki, lakini pia huduma ya picha pamoja na video. Tunafunga pia TV ukumbini, lakini tunatoa magari kwa ajili ya sherehe yako. Sisi tuko kamirigado na tuko vyema kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakuja kumaliza shughuli yako. Na sisi hatunaga mazoezi, sisi tunakamia kila mechi kwetu fainali. Kwa hiyo kila sherehe kwetu kama vile hakutatokea tena na sherehe kama hiyo. Njoo tuzungumze michezo. Niko na hapa Chifu Nzubane Dominic Salamba, unakwenda pia kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tunakwenda pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi kunani, mambo ni mengi kweli kweli. Sajili zimeshakwisha anza kusikika, tetesi zimeanza kulindima, lakini unapoona watu wanaingia jua kuna wengine wanatoka. Dominic Salamba, uko vizuri kaka?
Ndio. Namshukuru Mungu.
Afya yako iko sawa kabisa, wala uteteleki?
Salama bin Sawia.
Ndio bana. Salamba, kumekuwa na mambo mengi kweli kweli msimu huu. Mengi kwanza yanazungumzwa. Young Africans ni kana kwamba wachezaji wake wengi wameshaanza kupoteza mvuto, wachezaji wake wengi wameanza kupoteza ubora ambao wako nao. Mimi natamani tuanzie hapo kabla ya kutazama wachezaji gani wa kimataifa watakaoondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuanzie hapo. Ni kweli msimu huu wachezaji wengi wa Yanga kuna namna wamepoteza ubora wao?
Nafikiri unaweza kusema kwamba sio mpoteza ubora wao, lakini ni kama wamefikia kikomo cha uwezo walionao.
Yes. Okay.
Ujue kama katika mataji ya ndani kila kitu Yanga wamechukua, wakiwa na kundi la wachezaji ambao wako nao limeweza kuwafanya wachukue kila kitu.
Ndio.
Wamechukua ubingwa wa ligi, wamechukua FA, wamechukua kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, wamechukua ngao ya jamii, wamechukua kila kitu ambacho kipo wameshachukua.
Okay.
Yaani hakuna kombe ambalo hawakuwahi kulichukua. Kwa hiyo kwa maana ya mafanikio ya ndani, maana yake wamefanikiwa kwa 100%.
Kabisa. Yeah. Okay.
Lakini sasa when it comes kwamba club sasa inataka penetrate kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kwenye michuano ya kimataifa, hapo ndipo ambako linakuja changamoto na mawazo mengine.
Yeah.
Ndio unakuta hata katika kusoma, unaona, ukianza kufanya ile screening darasa la kwanza, utapata vijana ambao wanaingia darasa la kwanza, utakwenda ukifika la saba utachuja, watafikiwa wengine ambao watatakiwa waweze kwenda sekondari, ambao watakuwa na vigezo vyao na ubora tofauti, nao wataingia form 1.
Yeah. Yeah.
Itakwenda ukifika form 4 wanataka na wengine wapunguze, wabakie wachache ambao watakwenda kutumika vigezo vya advanced level, wataingia kwa form 6. Na pamoja pale tena utachuja, utapatikana ambao watakwenda university, hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kila stage ambayo unaokwenda lazima uweze kubadilika au uweze kuwa na maono mapya ambayo atakufanya uweze kufikia malengo. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa upande wa ligi, hata kama kundi hili wakabaki nalo, bado wanaweza kwenda compete na kuweza kuleta ushindani na definitely kuchukua ubingwa wa sita kama watapata ubingwa wao huu wa mara ya tano.
Okay.
Lakini sasa when it comes kwenye michuano ya kimataifa ambako watu wengi wamekuwa wakifikiria, hapa ndipo ambako natakiwa uanze kufikiria mara mbili, uangalie kwa hiki ambacho wanachokitoa, na leo tukiamua kwenye kimataifa wanaweza kwenda kutoa kitu hiki hiki au ifike hatua tuseme goodbye na waingie watu wengine.
Okay. Hatari kweli kweli. Kwa namna ambavyo mambo yalivyo pale Young Africans, bila shida wala shaka kuna wachezaji lazima waondoke dirisha kubwa hili ili wengine waingie. Hapo ndipo naweza kuitengeneza Yanga mpya na yenye matumaini makubwa kwa wanachama na mashabiki wa klabu yao ya Young Africans. Wewe Dominic Salamba, nataka utuambie kwa utashi wako na uelewa wako mkubwa kwenye soka na kufuatilia soka la Afrika, nini hasa ambalo linataka? Ni wachezaji wapi hasa wa kimataifa wanaopaswa kuondoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani na nafasi?
Nafikiri jana tulizungumza na wewe na ukiangalia kuna vitu viwili.
Yeah.
Kuna wanaopaswa kuacha alafu na capacity ya timu kuweza kusajili.
Sawa.
Leo unaweza kusema waachwe wote kwa mfano. Je, timu inaweza ikachukua wachezaji wengine 12? Inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo kwenye timu kama hizi maana yake sasa, lakini pia hata kwa mustakabali wa timu hauwezi yote ukaivunja moja pap, utakuwa uta collapse. Kwa hiyo badiliko lazima yaende kidogo kidogo, unaanza kutoa, huyu mwingine unampa muda ili wanaokuja wakutane na kitu ambacho kipo, na kuna ile tasema kuna ule mzizi wa timu waukute, timu iendelee kuendelea rhythm mpaka baadaye unakuja unafanya lishafu ya timu nzima.
Kidogo kidogo. Yeah. Yes, yes.
Kwa hiyo kwa kuanzia naweza kusema kwamba wachezaji ambao wanapaswa, sitaongea ambao wanatakiwa kuondoka, nitaongea ambao wanapaswa kubaki kwa mwanangu mimi, ili watakao baki watajua wanatakiwa fanya nini kuondoka.
Nzima, okay. Waondoke.
Mimi ukiniambia ambao wanatakiwa kubaki kwa sasa hivi katika hii shafu ya kwanza, nitakwambia abakie Diarra, abakie Okwasi, abakie Okello, abakie Maxi, abakie Duke Abuya.
Okay. Okay.
5.
Watano.
Mimi ukiniambia kwamba wabakie hao kwa maana ya Diarra, ya Okwasi, Okello, Duke Abuya, Max.
Djigui Diarra, Yao Kouassi, Okello, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa sasa hivi ili klabu ipate nafasi ya kuongeza wengine, na hapo sio lazima tena iende kuongeza wote saba waliobakia.
Okay. 7.
Unaweza ukata tatu, ukachukua labda hata watu wanne, ukaja ukaongeza, ukaacha nafasi zako tatu, dirisha dogo la mwakani ukamalizia.
Yeah.
Yaani sio lazima uwe na 12 tofauti. Hiyo sio healthy. Sababu ukikosea unakuwa umekosea jumla, hauna nafasi ya kuweza kujiuliza mara ya pili, kitu ambacho ni kosa.
Okay. Kabisa. Yeah.
Acha nafasi, chukua hawa watano, ongeza wengine wanne, unakuwa na 9, acha nafasi zako tatu, angalia dirisha dogo, kama kuna uwezekano ongeza mwingine mmoja, wawili, watatu, hivyo. Kwa hiyo ile mambo kwamba unachukua 12, ukichukua mzigo unakuwa umechukua mzigo, kitu ambacho wakati mwingine hizi klabu zinaingia kwenye hasara, hasa kwenye kuachana, kwa sababu inafika hatua unavunja mikataba, unatumia gharama kubwa.
Yeah.
Unaona, gharama kubwa sana unatumia ambazo ungeweza kuzitumia baadaye kwenye kusajili wengine walio bora au hata kwenda kutumia katika matumizi mengine.
Yeah. Mengine.
Yeah.
Bana, mimi ni kushukuru sana Salamba, lakini kwa kumalizia kwa sekunde chache sana, najua muda pia si rafiki. Kwa sekunde chache sana, unadhani Young Africans kama itafanya maboresho ya uhakika hasa na ukilinganisha na wachezaji ambao wanahusishwa sasa hivi, tunaweza tukaona yale matamanio ya wanayanga wengi labda kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ama sio jambo tu la kusajili vyema, lazima pia lichukue muda kwenye kufanikisha hili jambo la kuchukua ndoo ya Afrika?
Simba na Yanga wako mbali. Wako mbali kwenye ubingwa wa Afrika.
Okay.
Mimi nikiangalia siwaoni ukiwa mbali, isipokuwa tu kuna maeneo wanatakiwa waweze kuya strategize.
Okay.
Kuna maeneo ambayo wanatakiwa waweze kuyawekea mikakati ya makusudi ili waweze kupenya.
Yeah. Sawa.
Kwa sababu umeweza kuona wanaweza kushindana. Sasa hizi tena timu zimekuwa sio zile za kwamba unakwenda sio Egypt huko hapo unafunga goli 7 ngapi, huko tulishatoka. Timu zinauma meno zinabishana 2-1, 1-0, huko tunashinda.
Yeah.
Tumefikia capacity hiyo ya kuweza kubanana, ingawaje kwa level ya kiubora bado ukimpenda timu kubwa, lakini tunaweza kuzibana na tukafika katika hatua za juu. Cha msingi tu ni kuwa na mipango thabiti ambayo ya kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kwenda kushindana kimbinu.
Za juu. Yeah.
Ukiangalia Mamelodi katika msimu huu haikuwa bora. Msimu uliopita mashindano hawakuwa bora kwa maana on pitch walikuwa hawavutii, kama wameingia kimazabe sana mechi yao na Al Hilal, yani timu ambayo ilikuwa kama inaenda kama inasuasua mpaka ilifika hatua akabidi asubirie mechi ya mwisho ndio aweze kuona anaingia robo finali au aingie robo finali.
Yeah. Au waingii. Yes.
Unanielewa sijui? Lakini kwa sababu walikuwa wana strategy, wameenda kusuasua, leo ndio bingwa wa Afrika.
Kabisa.
Lakini kama ungesema toka mwanzo watu tupige kura timu gani ambayo inapaswa kuwa bingwa wa Afrika, watu singemchagua Mamelodi kwa sababu alikuwa hadeserve kuwa bingwa wa Afrika kwa muonekano wake wa mwanzo ambao alikuwa anauonyesha kiwanjani, ilikuwa I deserve.
Yeah. Okay.
Lakini wamekwenda wakawa wanapanga mipango, kadri wazidi kwenda wanaongeza wanaongeza mafanikio. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na timu ya kawaida yenye ubora ukapanga mipango mizuri ukafanikiwa kuweza kuchukua bingwa wa Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kwamba lazima waanze kufikiria kwamba after 2 years to come ikiwezekana tuweze kuchukua bingwa Afrika baada ya misimu mingapi? Miwili.
Miwili.
Ukiwa na hayo malengo itakulazimu, itakutaka, itakulazimisha uanze kutimiza demand za kufikia hayo malengo. Yaani uanze kuwa na demand ambazo zitakufanya uweze kufikia malengo.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi naamini kwamba wakisajili vizuri katika msimu huu, at least wachezaji wanne wenye ubora wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupambana kimataifa na hata wakasogea nusu finali, kwa sababu kundi kubwa hata la wazawa walilonalo ni kundi bora.
Sawa. Yeah. Sawa sawa. Bwana, mimi nisipoteze muda wako. Shukrani sana kwa muda wako na Mungu akubariki. Karibu tena wakati mwingine tuzungumze hapa hapa kwenye room 17.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Cisco, sina la ziada, nimpongeze Fredi Anko Vuma Zela Busara pamoja na Nalinga Mfaume. Mimi niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.